Wa mauaji raia wa Uganda aliyetoroka katika kituo cha polisi cha Kiamasiri, kata ndogo ya Mwea Magharibi, katika mazingira ya kutatanisha, amekamatwa na wananchi katika kijiji cha Kari na kupelekwa kwenye kituo cha polisi. Afisa wa uchunguzi wa uhalifu kaunti ya Kirinyaga Jason Mworia amesema kuwa mtuhumiwa huyo alikamatwa pamoja na mwingine aliyekuwa ametoroka pamoja naye. Idara ya upelelezi ya DCI imesema kuwa Filipino Muifi mwenye umri wa miaka 23 alikuwa ameajiriwa katika kijiji cha Kombuini ambako anadhaniwa ama anadaiwa kumuua mwajiri wake Rose Muthoni mwaka jana kabla ya kutoroka.
Siku ya leo niko na furaha sana juu yule kijana aliua mama yangu wakati aliachiliwa police station ya Kiamasiri. Kutoka hiyo siku hatujawahi lala, tunashindanga nje, tunalala nje na bila askari, na tumesaidiwa na vijana wa Amarura, na hao ndio wametusaidia kabisa. Tunasema askari wa hii area wacha waende nyumbani wakapumzike juu wameshindwa na wao vijana wako nyumbani.
Na mimi nilipata mtu alikuwa anauliza kazi, nikampea kazi, alafu mwishowe nikagundua huyo mtu ni mkora, ndio alitenda ile kitendo ya mauaji pale Kombuini. Sasa mimi nimestuka sana, ni vile nimeona akifanya. Nikajiuliza kwa nini kunaenda hivi Kenya yetu, kunasikia mtu alikuwa polisi na ameshikwa ni polisi na mwisho mwisho amewachiliwa, anakuja huku kwa wananchi.
Ni mimi tulikutana na huyu jamaa kwa ile shule ya Mianya, akaniambia anatafuta kazi. Sasa tukaingia kwa kijiji ya Marura, tukaenda tukatafuta watu angempatia kazi, tukakosa. Sasa nikaambiwa na mtu mmoja, mtu wangu anataka mtu wa kazi. Nikampeleka, tukaongea na akaachwa huko. Sasa jana mimi nilikutwa na watu kwangu, nikasikia wanataka yule Muganda tulikuwa naye.
Nataka kusema kwamba Jumaa iliyopita kulikuwa na washukiwa wawili. Mmoja alikuwa ni mshukiwa wa mauaji na alikuwa ametoka Uganda na aliweza kufanya ujanja yake pale kwa seli na akatoroka wakiwa wawili, na polisi wamefanya kazi ya ziada na hao watu wote wawili wamekamatwa na watapelekwa kotini kujibu ile mashtaka ya kutoroka kutoka kwa seli ya polisi ama lawful custody.